Pengine ambacho kimemchanganya zaidi Fei Toto ni aina ya mishahara ambayo wanalipwa wachezaji wa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kina Aziz Ki, Morrison na wengine. Ndicho ambacho pengine kimemchanganya sana mpaka kupelekea kufanya hichi ambacho amekifanya, lakini ni kutokana na thamani ambavyo anaiona thamani yake na vitu kama hivyo. Oscar Oscar, mchambuzi wa soka, ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, akiweza kuchambua kwa undani. Anasema nimesikiliza maoni ya mashabiki wengi, ngoja mimi niseme mtazamo wangu kuhusu Fei Toto na maslahi yake na Yanga. Hakuna cha kuwalaumu Young Africans Sports Club kwa swala la Feisal Salum kuweza kulipwa milioni 4. Ni swala la kimkataba na makubaliano kati ya pande hizi mbili. Wakati Fei anasaini na kukubali milioni 4, je, alilazimishwa? Kaweza kuuliza. Lazima alikubali akijua thamani yake ni kiasi hicho cha pesa, kwamba Gael Bigirimana na Jay-Z Moloko wanalipwa zaidi yake wakati yeye anafanya vizuri zaidi. Sio kosa la Yanga na wala hapaswi na hawapaswi kujali. Swala ni kwamba Feisal alikubali vipi kusaini mshahara anaodhani huenda hauendani na thamani yake. Kama Aziz Ki analipwa zaidi, basi ni kwa sababu alitambua thamani yake na alifanikiwa kuweza kuwashawishi Yanga kuweza kumlipa kiasi hicho cha fedha kulingana na thamani yake. Kama Feisal analipwa kiasi ambacho anadai sio sawa, basi watu wa kulaumiwa ni yeye na wasimamizi wake walipaswa kuwa wakorofi zaidi katika meza ya mazungumzo. Ukweli ni kwamba wachezaji wetu wengi wanakosa wasimamizi imara wanaoweza kuthaminisha katika meza za mahojiano, wakati mwingine hawana hata hao wasimamizi. Kwa nini usionewe? Ni muda wa vijana wetu kuelewa umuhimu wa kuwa na wasimamizi imara wanaoweza kulinda maslahi yao, wasimamizi wanaoweza kuwauza na kuwathaminisha, akiweza kusema hivyo. Ni muda wa kuacha uoga kwamba ukiwa na mwanasheria utalazimika kumlipa au meneja atafaidi kutokana na usajili wako. Ni muda wa kuheshimu taaluma za wengine. Usitake kila kitu uwe wewe. Kule Ulaya mchezaji anaweza kuwa na mwanasheria, meneja, mhasibu, wakala, msimamizi na meneja wa mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, sio fashion. Akiweza kuzungumza Oscar Oscar kuhusiana na hichi ambacho kinamkabili nyota Feisal Salum Fei Toto na klabu yake ya Young Africans. Ni nini maoni yako? Nini kifanyike? Nini akifanye Feisal ili kuweza kukinusuru kiwango chake? Tupe mtazamo wako, endelea kufuatilia hapa.